Kwa mrembo sasa, huu mwili tutaendelea ku maintain hivyo hivyo ama?
Tuko gym, nakwambia tuko gym, tunaendelea ku maintain mwili. Yeah, naitwa Rose Manfere, Miss Tanzania 2020, TV personality, lakini leo ndani ya Miss Kinondoni edition niko judge.
Okay.
Yeah.
Mchuano ulikuwaje?
Mchuano ulikuwa mgumu naweza kusema, pale mwisho tulikuwa tunarudisha warembo kila saa kwa sababu ilikuwa ni heka heka kuweza kuwapata, lakini alhamdulillah tumeweza kupata warembo na ni warembo kweli kweli, lakini sio tu warembo, wana vigezo vingi, wana projects, wana vitu mbalimbali ambavyo wamevishikilia kwenye jamii ambavyo nadhani itakuwa ni mchuano mzito sana kwenye Miss Kinondoni this time around.
Kumekuwa kuna maneno ya kusema kwamba watu wanavyoshiriki hivi Miss Kanda zinaanza mpaka kuja Miss Tanzania, mnawapa support nzuri, lakini wakishafika sasa kwenda huko Miss World, there is no any support ambayo mnawapa.
Sasa wanafahamu kwa hii kwenye kanda kuelekea Miss Tanzania, mrembo akiwa kwenye kanda ni mali ya kanda, kwa hiyo anapewa support kwa ile kanda yake.
Hiyo unalizungumziaje?
Akielekea kwenye mashindano ya Miss Tanzania na akifanikiwa kushinda, yuko chini ya uangalizi wa Miss Tanzania Organization. So Miss Tanzania Organization ndio ina jukumu la kuweza kumsimamia na kuweza kuelekea Miss World, lakini support inakuwa inatoka, sema haionekani kwa sababu labda tuko nje kidogo, sio kwenye ndani ya organization. Lakini mfano kama Halima juzi ameona tumempeleka pale na vigoma na nini, yeah, so support inakuwepo, lakini sasa hatuwezi kujitangaza kama sisi ndio Miss Tanzania Organization kwa sababu organization ipo, yeah.
Neno kwa wananchi ambao sasa hivi wanamtazama Halima akiwa huko nchini India.
Mimi nadhani waendelee kumsupport. Naona support ni kubwa sana na tunafurahi kwa kweli. Watanzania wameweza kuitika kwa ukubwa na kampeni hapa inayoendelea Save the Tiger. Yeah, lakini waendelee kusupport. Mashindano bado yanaendelea, lakini tarehe 9 Machi itakuwa ni finali, so watu wa tune in kwenye channel ambayo itatangazwa pale kuweza kuangalia ili kuweza kumsupport mrembo wetu, na popote ambapo ana post labda tuendelee kufuatilia page yake. Anatoa updates mara kadhaa hivyo, kwa hiyo tuendelee kumsupport kwa kuangalia nini anachoendelea na anachotuhitaji sisi kufanya.
Haya.
Bado kura zinaendelea kupigwa ndani ya Mobster pia, so watu waingie kwenye Halima Kopwe, Miss Tanzania 2022, Miss World Tanzania 2022, waendelee kulike picha zake ili kuweza kumfanikisha aweze kuchukua ile multimedia.
Nadhani mwaka huu itakuwa ni tofauti kidogo na miaka iliyopita, kwa sababu zamani tulikuwa tukisikia kwamba Miss labda wanakuwa wameshaandaliwa, kuna watu ambao wameshaandaliwa, lakini leo nimepata kushuhudia na nimeona mchuano jinsi ulivyokuwa mkali.
Yeah.
Kumbe ndo kazi inakuwaga hivi.
Kazi inakuwa hivi bwana, warembo wanakuja wanajipanga hapo kwa namba, wanaingia moja moja, wanaulizwa maswali, alafu majaji wanaangalia nani ambaye wanamhitaji. So mchuano ndio unapokuwa gani.
Okay, sawa, kwa tumuulize Queen kambi lini nini na nini na mengine, tutaendelea kukutana.
Kabisa, hilo ndio la muhimu. Thank you so much.
Haya, thanks for your time.
Bye.